Ajili ya masuala mbalimbali yanayohusiana na swala la utalii ambayo mwisho wa siku wao wanakwenda kuyalipa pengine Ngorongoro, TANAPA na kwenye mahoteli. Lakini hiyo hiyo inakwenda kuchajiwa kwa mwenye hoteli kwa maana service levy, lakini pia anachajiwa pia na tour operator. Tulidhani kwamba ni vizuri sheria ikaangalia badala ya kuchaji kwenye turnover, pengine tukachaji kwenye gross profit ya wafanyabiashara, lakini pia kuna hali ya kutumia nguvu kwenye kukusanya. Nadhani kama masuala kama haya yamepitwa na wakati. Lakini la pili ni changamoto kuhusiana na mountain climbing Tala ambayo wanalipa wale wanaopandisha watu wa utalii, na kubwa zaidi wanaofanya hiyo kazi ni vijana wa Kitanzania ambao wamejiajiri kwenye fursa hizo, na gharama yake ni dola 2,000. Tulikuwa tumetoa mawazo toka huko nyuma, badala ya dola 2,000 walipe dola 500, kwa sababu mchakato huu ulifanana na tour operators. Zamani walikuwa wanalipa dola 2,000, utaratibu kabadilika, ikatoka dola 2,000 ikawa gari moja mpaka tatu dola 500. Kwa hiyo tunadhani kwamba kwa wenzetu pia mountain climbing Tala, wao gharama ya kupandisha watalii walipe pengine kwa wanaopandisha watu 50 mpaka 100 walipe dola 200, wanaopandisha watu 100 mpaka 300 labda walipe dola 300, watu 300 mpaka 500 dola 500, na 500 na kuendelea iwe dola 1,000, kadri ambavyo wizara itaona inafahili kutoa fursa ya ajira hasa kwa vijana wa Tanzania ambao wanatumia fursa hii. Lakini jambo la tatu, changamoto ya tatu, Mheshimiwa Waziri, wale watu wote wenye camp kwenye hifadhi zetu, labda Serengeti, ukienda Ngorongoro, wanapokwenda kule ndani, wafanyakazi wa kempu wenyewe wanalipishwa fedha na serikali yetu shilingi 3,500 kila siku. Mtu ameajiri watu wanakwenda kutoa huduma ya kupika, kuhudumia watu, kufua, lakini bado serikali pia inakwenda kuwachaji fedha mpaka hao. Nadhani kwamba hili jambo serikali ingetengeneza vitambulisho maalum ya kuwatambua wafanyakazi wote wanaofanya kwenye kempu, wasilipe chochote kwa sababu wao ni wafanyakazi tu. Kuwapa mzigo wa kulipa tunadhani sio sawa. Lakini hata magari pia ambayo yanapeleka vyakula na vitu vingine, kila yakipita kwenye mageti yanachajiwa fedha. Tunadhani kwamba magari pia yangetambuliwa yasilipe chochote ili kuendelea kutoa motisha na fursa kwa watu wetu wa utalii. Lakini jambo, changamoto ya nne ni kuhusiana na ile guiding fee. Guiding fee hii ni leseni tu, ni utambuzi tu. Leo serikali inachukua dola 50 kwa kila guide, wakati leseni ya magari pia wanalipia 70,000 kwa miaka mitatu. Tulidhani kwamba kama hatuwezi kutumia leseni ya magari kuwatambua, sababu magari pia ni madereva, basi pengine uweke utaratibu wa miaka mitatu, basi leseni yao ya utambuzi isizidi kiasi cha shilingi 70,000 kwa hiyo miaka mitatu, ili serikali iwatambue na iwe rahisi kuweza kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Lakini kuna changamoto pia kubwa ya barabara kwenye hifadhi zetu. Nenda Ngorongoro, nenda Serengeti, hali ya barabara ni mbaya sana, kwa sababu serikali imechukua fedha zote, alafu kwenye kurudisha imekuwa ni mtihani. Tumefurahi kuona mwaka huu umekuja na mapendekezo ya kwamba fedha zile waachiwe Ngorongoro na TANAPA na mamlaka nyingine ili waweze kukusanya na kuweza kutumia. Inaweza kuwa ni rahisi pia kwenda kusimamia hali ya barabara zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, hoja yangu ya pili ni kuhusiana na mwenendo wa utalii duniani. Leo ukiangalia sisi Tanzania tumepeana target ya watalii milioni 5, lakini tuangalie dunia ikoje. Milioni 5 yenyewe ambayo hata hatujaifikia bado. Leo ukienda nchi kama Afrika Kusini kwa mwaka 2022 wao walipata watalii milioni 8.5, lakini idadi yao ya watu ni milioni 60.4 na walipata mapato kiasi cha bilioni 13.2 bilioni. Lakini ukienda Morocco mwaka 2022 idadi yao ya watalii ni milioni 14 waliowapata kwa mwaka 2022, watu wao wako milioni 38 na walipata 9.8 bilioni. Ukienda Ufaransa wao wako milioni 21 walipata watalii milioni 21.6, wako milioni 64.8 na walipata bilioni 58.9. Sisi leo tumejiwekea target kama Watanzania ya kupata bilioni 6 na watalii milioni 5, na ukizingatia kwamba kwa mwaka 2022 Tanzania tulikuwa na watalii milioni 1.8, tuko milioni 69.4 na tulipata 3.4 bilioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani kwa maoni yangu, ili tuweze kwanza hata hawa tuliojiwekea wachache wa milioni 5, je, tuna mpango gani kama taifa? Tumejipangaje? Je, viwanja vyetu vya ndege vina uwezo wa kuaccommodate watu hao? Ukiangalia leo ili uweze kupokea watalii milioni 5 kwa mwaka, maana yake unahitaji kuwa na international flights 68 kila siku zitue katika ardhi ya Tanzania. Lakini utahitaji pia kila siku uweze kupokea watalii 13,698.
Lakini utahitaji pia uweze kuwa na magari ya uhakika kiasi cha 3424. Lakini ukichukua magari 3424 yakiondoka na watalii kwa mfano kwa siku 6 na kila siku kama anaingia 13,698, maana yake siku 6 zilizobaki hizo wakati gari zile ziko polini, unahitaji pia idadi ya magari kama hayo. Kwa hiyo utahitaji magari 20,544. Je, tumejipangaje kama taifa kwenye eneo hilo? Ukienda kwenye accommodation na kwenyewe kama tunapokea kwa siku 13,698 ili tufikie hao milioni 5 kwa mwaka mzima, tutahitaji vitanda 13,698. Lakini vitanda hivyo kama leo wamekuja 13,698 na wakikaa siku 6, je, wakija wengine kesho na kesho kutwa watakaa wapi? Maana yake utahitaji vitanda 82,188 kama watalii watakuja kwa 100%. Lakini utahitaji pia kuwa na international brands ambazo kwa kama Melia pamoja na Hyatt na nyingine ambazo zinasaidia pia kuleta idadi ya watalii. Lakini utahitaji pia human resources. Tumejipangaje kwenye human resources sisi kama taifa? Waiters kwa ajili ya kuhudumia watu, wapishi, room attendants, managers. Kwa sababu ukiangalia watoto wa hifadhi hao kwa asilimia kubwa wanapambana kupata wahudumu wazuri, ndio maana hata wengine wanawatoa mpaka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuhudumia. Lakini je, sheria zetu zimekaaje? Kwenye hii tunayozungumzia human resources kuna TDL, Tourism Development Levy 1% inafanya nini? Toka imeanzishwa imekusanya kiasi gani? Impact yake ni nini kwenye kukuza utalii wetu? Kuna Skills Development Levy ambayo ni 4%. Toka imeanza kukusanywa imeongeza ujuzi wa kiwango gani kwa Watanzania ambao wanatakiwa kuhudumia sekta hii? Ukiangalia je, sheria zetu zimekaaje na zenyewe? Kwa mfano unaangalia kwenye VAT, Tanzania VAT 18%. Ukienda Zanzibar tu nchi moja na Tanzania yenyewe ni 15%. Ukienda Kenya 16%, Afrika Kusini 15%, Namibia 15%. Kwa hiyo unaona kuna changamoto kubwa sana katika sheria zetu, lazima tuziharmonize. Kwenye kumalizia mwenyekiti, ni kwamba hata kwenye kumalizia mwenyekiti, samahani dakika moja tu, hata kwenye wawekezaji wetu Mheshimiwa Mwenyekiti, kule hifadhini wanapewa maeneo ya kuwekeza, lakini hawapewi hata title kwa ajili ya kuwekeza.
Mheshimiwa Gambo, asante sana. Hitimisha.
Wanawezaje ku access finance kwenye maeneo mbalimbali? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante.
Kuna changamoto ya muda, lakini tuna mengi ya kuchangia kwenye sekta ya utalii.
Asante. Ni